Mimi naenda mikutano ingine, niko na mkutano bure na Maua huko, utaniruhusu niweze kwenda. Asante, Mungu akubariki.
An open spat on the face of Deputy President William Ruto and his entourage of top Jubilee Brigade.
Mimi naelekea huko, asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, haya, asanti. Asanti.
Mimi nasema wakati ya kura ikifika tumalizane na hii mambo na kwa njia ya kuchagua watu wengine wapya ambao wataweza kushughulikia mambo ya maendeleo ya eneo hili. Kwa sababu sioni hata wawakilishi wa serikali siwaoni. Kwa hivyo naona familia wanaenda mbali. Already you can see wanaanza kujipanga panga. Si kwa sababu hawana heshima wanataka muongee, lakini muda hakuna. Kwa hivyo mimi nataka tu nichukue nafasi nijulishe wale wako, si ndio? Kuwajulisha tu. Naona tuko na Bwana Linturi hapa. Mheshimiwa, naweza simama uonekane. Unataka kuongea? Sasa mimi nataka kumalizia hapo kwa sababu kuna mazishi ingine iko Charuru. Mimi naelekea huko. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, haya, asanti. Asanti.
Meru Governor Peter Munya this afternoon stormed out of a function presided over by the Deputy President William Ruto, protesting what he termed as an attempt by the Deputy President to force the Jubilee Party on the Meru region. Before walking out amidst the jeers from the crowd, Munya told Ruto that he will not defend his seat on the yet-to-be-formed Jubilee Party and that the party will not make any headway in Meru. KTN's Murimi Mwangi now reports.
Na Mheshimiwa Naibu Rais, utanisamehe, najua kuna kundi liwekwa hapa ya kupiga kelele, hiyo ni shida yao. Mimi naenda mikutano ingine, niko na mkutano bure na Maua huko, utaniruhusu niweze kwenda. Asante, Mungu akubariki.
An open spat on the face of Deputy President William Ruto and his entourage of top Jubilee Brigade, who are here on a charm offensive to popularize the recently formed Jubilee Party in Meru, only to meet a bitter host, a sworn Jubilee rebel, Governor Peter Munya.
Hakuna mtu hata yeyote anaweza kunishurutisha ya kwamba lazima niingie chama fulani. Kwa hivyo 2017 mimi nitaomba kura na chama ingine, si chama ya Jubilee.
Hiyo siasa ndio tunasema tutapindua, tutabadilisha, tuwe na siasa mpya Kenya ya kuunganisha Wakenya.
Nimekuwa kwa siasa sasa, mimi si mtoto, nimekuwa mtu mzima. Kwa hivyo nina haki ya kuchagua ni chama gani nitaomba naye kura, inyeshe isinyeshe.
Sisi tumeona siasa hii ya kuwagawanya wananchi haina maana yeyote, iko na hasara tupu.
Munya has been embroiled in a bitter war of words with the coalition since Meru Senator Kiraitu Murungi cast his eyes on the governor's seat, which he wants to grab away on the Jubilee Party wagon, an ambition that has left a sour taste in Munya's mouth and fueled this rivalry, which played out openly during this fundraiser at St. Pius Seminary in Nkobo Town.